Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kukamilisha mpango mkakati wa ugawaji boti 1077 ndani ya mwezi Machi 2024, ikiwa ni hatua ya uimarishaji wa sekta ya uchumi wa buluu na uvuvi visiwani humo. Akizungumza wakati wa ugawaji wa boti 27 zenye urefu wa mita 7 na thamani ya shilingi milioni 700 kwa baadhi ya wavuvi wa mkoa wa Kusini Unguja, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Aboud Suleiman Jumbe amewataka wavuvi waliokabidhiwa boti kufanya kazi kwa ufanisi na kutunza vifaa hivyo ili viweze kuleta faida kama ilivyokusudiwa, sambamba na kurejesha mikopo yao ili iweze kuwanufaisha wavuvi wengine.
Kuhakikisha kwamba wavuvi wetu wote 52,000 walioko Unguja na Pemba wanapata huduma na fursa kama hizi za boti za kisasa, mashine za kisasa, vitendea kazi kama fish finder, GPS, lakini pia mnaendelea kupata mafunzo ya kisasa ya kuelekea kunako uvuvi mdogo mdogo wa kisasa. Sisi malengo yetu sio kuondoa uvuvi mdogo mdogo. Malengo yetu ni kufanya uvuvi mdogo mdogo uwe uvuvi wa ushindani, uvuvi wa kisasa ambao unakwenda sambamba na uvuvi wa bahari kuu au uvuvi wa kiviwanda.
Aidha, ameeleza mafanikio na matarajio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya sekta ya uchumi wa buluu na uvuvi.
Tangu kuingia madarakani kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kwamba sasa tunazalisha kwa mwaka tani 80,000 za samaki kwa mwaka kufikia mwaka 2022. Na sisi shabaha yetu na shabaha ya Mheshimiwa Rais wetu ni kwamba ifikapo mwaka 2026 27 tuwe tumefikia tani 120,000 kwa mwaka kupitia uvuvi wa aina yote, mdogo mdogo, uvuvi wa bahari kuu, lakini pia uvuvi wa ufugaji wa samaki.
Baadhi ya wavuvi waliokabidhiwa boti hizo wameishukuru serikali na kuelezea matarajio yao mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo.
Hivi vyombo visiende kukaa ufukweni. Wavuvi tuna tabia moja mbaya. Kuna wengine wanavihitaji lakini hawatopata. Akikujia nisaidie, mpakie ndio baharini, kwa sababu akikuomba 10,000 itakuwa shida. Akimruhusu akaenda kazini, akipata shilingi 50,000 itakuwa imemsaidia sana.
Najisikia furaha tu kwa sababu babangu alikuwa hana hicho chombo, sasa hivi pia najisikia furaha kwa kupata hicho chombo.
Sana kwa kutupatia msaada huu wa boti pamoja na uchumi wa buluu. Tutajitahidi kufanya kazi tuwezeshe na tuwezeshe na watu wengine ili na wao wapate kufaidika kama tunavyofaidika sisi.
Ugawaji huu wa boti ni utekelezaji wa mradi wa ahueni ya Uviko 19 katika kuimarisha sekta ya uvuvi visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.